Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Bwana Lengai Ole Sabaya amevitaka vikundi vya mikopo kufanya kazi pasi na utapeli ili kujenga uchumi wa taifa. Amezungumza hayo wakati akitoa maneno ya pole kwa familia ya Kwayu ambayo imeondokewa na mama yao mpendwa Helen Samuel Kwayu. Ameongeza kuwa amekuwa akipokea malalamiko mengi baina ya wanajamii na vikundi vya mikopo.
Rafiki yangu Zefania nafikiri ndio wamesababisha sehemu kubwa sisi kukutana hapa. Amekutoa Tabora. Mchungaji, unajua kazi kubwa uliyofanya kwenye kujenga hii ghorofa ya kimataifa ya jirani. Amegusa maisha ya kila mtu. Kwa hiyo mama huyu anapolala huyu anaendelea kutuacha salama kwa sababu ametupa yupo mwingine ambaye anafanya kwa niaba yake. Na kama tutatumia sehemu hii kusema kwa namna ulivyogusa maisha ya mtu mmoja mmoja, kwa namna ulivyounganisha familia, kwa namna ulivyowagusa watu wachungaji, hasa kazi za Mungu, unarahisisha kazi za Mwenyezi Mungu kufanyika, na tunafikiri akirudi atakuita vyema mtumishi mwaminifu. Wewe na wengine wote tulioshiriki katika hili, tunasema hata kwa serikali tunaturahisishia sana. Baba Askofu, ni sawa kusema hapa matatizo mengine tunayohangaika nayo usiku na mchana, pamoja na kwamba mengi ya kimwili, lakini mengi yanataka tiba ya kiroho. Na nikupe mfano Baba Askofu, hapa Mswa nimetoka wiki moja na nimeshasimama tena kwenye madhabahu hii nikasema migogoro mikubwa ya mtu na mtu, migogoro ya dhuluma, ya SACCOS, kudhulumu wajane na yatima, sio aibu kusema mingine inatokea hapa, na sisi tutasema ili watu wote wapone. Sehemu takatifu pekee yake Baba Askofu ya kuyakemea hayo ni hapa. Kwa hiyo na sisi kama serikali, na sisi ni sehemu ya kuwaelekeza watu waende mbinguni. Na Baba Askofu, matatizo hayo kama tunakiwa na aina ya watu hawa waliofanya kazi ya heshima, wanaoelimisha watu, wanaomwabudu Yesu, wanaoelekeza watu kwa Kristo, matatizo hayo yatapungua. Na nimewaambia watu wa Uswaa juzi, tumekuja kurudisha milioni 30 ambazo zilikuwa zimenyang'anywa kwa miaka karibu 8. Ukiangalia ni za nani, Baba Askofu, unakuta ni za yatima, wajane, wasiojiweza na maskini. Na nikwambie tu, hata huko kwenye nyumba ya Mungu nondo na kutu wameingia, hawajaleta ofisini kwangu, ninazo taarifa Baba Askofu, lakini mimi nimetafuta uhalali wa kuanza kushughulika hata kama kanisa halijaleta. Nikakutana na mstari mmoja unasema mtu mwovu hataki neno ila kuasi, kwa hiyo mjumbe mkali atatumwa kwake. Mjumbe huyu mkali ni serikali, na tunao taarifa kuna watu hapa kwenye SACCOS humu ndani, SACCOS ambayo mchungaji ni mwenyekiti, wamekimbia na milioni ya pesa hapa. Sasa mchungaji, wale tulimaliza waliorudisha milioni 30, tuliwaambia nendeni na msitende dhambi tena. Hawa mchungaji, utakapomaliza shughuli zote za maombi wakishindwa kuungama, mimi mwenyewe nilichagua kuwa mjumbe mkali, nitakuja kutafuta fedha za waumini hapa. Tukifanya hivyo ili watu wapone, ili tusiwe mtaani na watu ambao hatuamini kwamba wakitoka hapa wataenda kwa nani. Watu wa Mungu wakikaa wakipanga mambo yao, tunataka usalama wa wananchi wetu, kuhakika kwamba watu wanapofanya mambo yao ni kwa utaratibu. Kwa hiyo mimi niseme hilo, Baba Askofu, tumeomba viongozi wetu atupende na hatuwezi kuwapa siku, tumeomba wahangaike naye kwa siku 14. Zikiisha mchungaji utaniona tu nimekuja hapa na timu yangu. Tunaomba pole wote waliofiwa na mama yetu. Helena amemaliza kazi yake duniani. Kazi inayobaki ni kazi yetu wa Kristo kuhakikisha tunajibadilisha na Kama serikali katika kipindi hiki kigumu, tumeungana na ninyi wote kuambia kazi aliyoanzisha Helena iendelee kubaki kwenye mioyo yetu ili taifa la Mungu lipone. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Msafara huo wa msiba ulianzia jijini Arusha katika hospitali ya Seliani Hospital kuelekea mkoani Kilimanjaro.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa tunapoanza safari ya kuelekea Uswaa Machame, Mungu wetu wa amani atubariki, atuongoze, atufikishe salama na ikibidi atuongoze katika kumaliza shughuli zote zinazotupeleka huko na kurudi majumbani. Basi pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukulinda tangu sasa na hata milele. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi sasa tuanze safari kama ilivyopangwa.
Hatimaye mwili wa marehemu Helen Samuel Kwayu ulifikishwa nyumbani kwake katika kijiji cha Uswaa, kata ya Machame, wilaya Hai, mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya heshima za mwisho.
Waweze kuja kutoa heshima za mwisho.
Wengine tuketi tu kwanza, tuketi tu. Watoto wamalize na baba.
Ya, asante MC wako. Waombolezaji ambao mnatangulia kanisani, ibada itafanyika kanisa la hapa juu Kilombero.
Njoo tu baba.
Kwa hiyo mniombe wale ambao hatuna vyombo vya usafiri tutangulie taratibu kule kanisani.
Nabeba kama pale.
Ni hapa juu, sio kule Mkerawana. Lakini mazishi ya mpendwa mama yetu yatafanyika kule makaburini Mwangalo. Asante sana.
Asante MC mwenyeji, tumekupata. Na kwa huku ndani ndio zoezi la kutoa heshima za mwisho kwa watoto pamoja na wenzi wao pamoja na wale wanafamilia wachache. Tukifika kule kanisani itabidi tuanze na wajukuu, na wajukuu mkifika kanisani kaeni sehemu moja, iwe njia rahisi kutenda kazi hii.
Subiri kwanza, fulani. Subiri kwanza.
Studio, naomba uendelee.
Wamalize hao.
Asante.
Pisheni basi. Alikuwa nje. Twendeni tu nje nyinyi. Njoo. Hapa. Njoo kaa hapa nje. Eh mwana.
Ya, tusiwe na msongamano mkubwa wa magari katika barabara yetu.
Hapo wale waliosimama tafadhali msisimame hapo tafadhali.
Niombe baadhi ya magari ambayo tayari yameshakuwa.
Baada ya mwisho tafadhali. Wengine wote kanisani.
Muda ume studio shikia kwa utaratibu. Asante kwa mfariji. Ni ombi langu sasa, wapendwa waombolezaji, kwamba tunaenda kanisani, tunaenda kanisani. Zoezi la kutoa heshima za mwisho kufuatana na ratiba yetu
Twendeni, wafungue njia hapo.
tumekoma hapa.
Nenda nje, twende nje, poleni.
Niombe wanafamilia,
Twende, tulisema mjikaze jamani.
mwili ule utatoka, yule ambaye anahusika na kurudisha.
Ombe vijana wawili hapo.
Samahani studio, tunakukata, lakini ulikuwa unatupa ujumbe mwema. Niombe simu yako ya mkononi iwe kwa ajili ya kwa manufaa yako, sio kwa tukio letu. Hata tukifika kanisani, simu yako ya mkononi itumie kwa ajili ya kazi yako, sio kwa ajili ya juu ibada hii ya kuagana na mpendwa mama yetu. Asante DJ, asante, naomba nirudi kwako. Na gari lile la pickup ya Mr. Kweka iko kule mbele kabisa.
Walielekea kanisani na kufanya ibada ya mwisho kabla ya kuelekea makaburini.
Helen Samuel Kwayu alizaliwa mnamo tarehe 19 Aprili mwaka 1949 katika kijiji cha Kheri, wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, akiwa ni mtoto wa nne wa mzee Timotheo Mushi. Mama Helen alifikwa na umauti mnamo tarehe 9 Machi mwaka 2019 majira ya saa 7:30 usiku katika hospitali ya Seliani Hospital Arusha, na amefariki akiwa na umri wa miaka 70. Marehemu Helen Samuel alifunga ndoa ya Kikristo na Bwana Samuel Kwayu mnamo mwaka 1970 katika kanisa la KKKT usharika wa Uswa. Kismaty TV tunatoa pole kwa ndugu yetu Zefania Kwayu, tumsifu Kwayu, bila kusahau familia nzima ya Kwayu, ndugu jamaa na marafiki. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, endelea kusubscribe na kubonyeza kitufe cha kengele ili kupata notification.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.